Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, mbele zako jioni ya leo tunasogea madhabahuni kwako e Bwana, mahali ambapo pana utulivu, mahali penye kuwa na majibu yetu. Tumekuja kwako kwa sababu tunajua ni muweza. Tunakuja kwako kwa sababu tunajua we ni muumbaji. Ndiyo maana tumechagua wakati wa jua kupunga kwamba tuje tupate pumziko na tafakari malangoni mwako. Tupe hiyo neema Bwana, tunapokwenda kusikia, masikio yetu na mioyo yetu iwe tayari kwako. Tunajizabihu kwenye madhabahu yako e Bwana, wazo lililo nje na mapenzi yaliyo yako, kusudi la kwetu acha linyamaze kwanza, ili kusudi la kwako liwe mbele yetu. Tunaomba ukatupe mkono wa shirika e Mfalme, tunapokuwepo hapa tusiwe peke yetu, iwe sawasawa na ulivyosema, waliko wawili watatu utajumuika katikati yao. Nasi kwa imani tunaamini ya kwamba tutakuwa peke yetu, tutakuwa pamoja na wewe katikati yetu. Na mahali ulipo e Bwana, hapawezi kukaa kama palivyo. Kuna mabadiliko kwa sababu unashuka na utiisho, unashuka na uwepo wako, unashuka na neema yako. Mwenye kuwa mgonjwa anapona, mwenye kuwa na haja mbalimbali anapokea. Sante kwa sababu ni kituo chako cha kutufikia sisi. Libarikiwe na litukuzwe jina lako. Wewe uweze kufanya mambo makubwa kuliko tutakavyoomba na tutakavyofikiri. Katika jina la Yesu tumeomba na kutiisha, kila chochote kikapate kunyamaza, bali uwepo wako ndio uchukue nafasi. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amina. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa dakika chache tuwe na mambo ya kujifunza, tuwe na mambo ya kujifunza. Na mimi nasimamia mstari ule katika kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali tunazungumzia juu ya neema. Neema ni pana, inazungumziwa katika mambo mengi, na ndicho kilichotuweka siku 90 kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya jambo hilo, kuomba neema ya Mungu, kuomba neema ya Mungu, neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu, kwamba Yesu anapokuwa ndani yetu kunatokea nini? Yesu anapokuwa ndani yetu kunatokea nini? Hiyo neema iliyo kubwa kwenye maisha yetu inaleta matokeo gani? Ndicho kitu ambacho tunataka tuione. Na jana nilijaribu kuelezea tu neema jinsi ilivyo, ni kitu gani hicho neema ambacho tunakiomba. Ndicho tulichokuwa tunaendelea nacho jana, ambapo tulisoma katika kitabu kile cha Mithali 22 mstari wa kwanza. Tulijaribu kuangalia kwa kina kwa sehemu fulani kwamba anasema mtumishi wa Mungu huyu ni mtumishi ambaye aliweza kubarikiwa kwa neema zote, kwa neema zote Sulemani, na ni mtu ambaye alipata utajiri. Yeye wakati wa kuomba akuhusisha hivi vitu, kuna kitu alikiomba, kuna kitu alikiomba. Yeye hakuhusisha kuomba hivi vitu ambavyo alikwenda kuwa navyo, bali kila alichokiomba kiliweza kuvuta vile vitu vikaja kwenye maisha yake. Naye anasema, anatuambia, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema. Anasema na neema, na neema kuliko fedha na dhahabu. Na neema. Huyu jamaa kuna kitu ambacho alichagua muombe Mungu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye alipata neema ya kutokewa na Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu alimpa. Sasa huyu jamaa akaamua kufunga safari kwenda Gibea kwa ajili ya kufanya maombi, na alienda na hoja kwamba nikipata kile kitu. Yeye aliomba hekima na akasema ndani ya hekima utajiri utakuja. Kila kitu aliamini kitakuja. Kwa hiyo alipoulizwa na Mungu akaomba, Mungu akasema hicho nimekupa, lakini utakuwa na utajiri pia. Kwa hiyo sasa alipofika katika kitabu cha Mithali, na jana nilikwambia watu wengi kwenye maombi ya mfungo, maombi ya muda mrefu, utakuta ni maombi ya kuinuliwa, ni maombi ya magari, Ni maombi ya majumba, ni maombi ya kazi, ni maombi niwe na mifugo, ni maombi niwe tajiri mkubwa. Maombi ya kwetu tunayokuwa tunayasogeza. Ukiangalia mifungo yote imejaa pale. Lakini huyu hapa, ndio maana jana nikakwambia kwamba huu msimu ambao tunao, yule aliyebeba maono kuleta hichi kitu ambacho tunakiombea alikuwa rohoni. Kwa nini? Hiki ni kitu ambacho watu hawahangaiki nacho. Yaani mtu anawaza nihangaike kufunga na kuomba ili nipate neema. Yaani nidumu kwenye maombi ya muda mrefu eti naomba neema. Na jana nikakwambia ukifanikiwa ukapata hii neema, neema yenyewe hii itatatua kila kitu. Na nikakwambia utaenda utaomba gari, utaenda utaomba kazi, utaenda utaomba nyumba, Mungu atakupa. Lakini kwenye hiyo nyumba hakuna ile neema ya kuitunza. Hiyo gari hakuna neema ya kuiweka. Huo utajiri au hiyo duka hakuna neema ambayo itakusaidia kutunza kile ulichokipata. Kwa hiyo nikakwambia huyu mtu akasema alipoona kwenye maisha yake akasema kwa hiyo kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Kuliko fedha na dhahabu. Kwa hiyo nikakwambia mpendwa mtumishi wa Mungu, kama tutaimanisha kuomba hii neema, kuna matokeo makubwa sana ambayo yatatokea sana kwenye maisha yetu. Na nikakwambia neema tu ni upendeleo pasipo sababu yoyote. Yaani ni kitu unakipata, sio kwamba unastahili, hapana. Hapana. Kwamba umefanya vizuri, hapana. Nilijaribu kueleza jana kwamba hii ukipata hii neema ambayo tunaiomba kila siku, kila kitu ambacho tumekitafuta muda mrefu tutakiona. Tutakiona. Nikakwambia baadhi ya watu jana, kwa mfano kama Yusufu. Yusufu hakuwa na elimu. Ni mtu tu alikuwa amekaliwa na neema. Hakuwa msomi, lakini anaposimamishwa na wasomi kwa sababu ya neema aliyoibeba, anaonekana kuwa bora. Anaonekana kuwa bora kuliko wasomi waliokuwa wamesimama. Mfalme anauliza, tupate wapi mtu kama huyu? Na nikakwambia ubora wake umeonekana kwenye biashara, kwa sababu neema ilikuwa imemkalia, neema ilikuwa pamoja na yeye. Biblia inasema wakati wa kuuzwa walikuja watu kununua watu, lakini na mfalme alikuwa ametuma watu kwa ajili ya kununua tena watumwa, na wanamchagua Yusufu. Na wakati wa kuwanunua hawakuwauliza taaluma zao, lakini Yusufu akanunuliwa kwenda eneo ambalo ni kwa mheshimiwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba neema inaweza ikakufungulia mlango ambao hukutegemea, ukaishi maisha ambayo hukutegemea. Ndio maana Paulo wakati anamuomba sana Mungu alikuwa na tatizo, akamwambia neema yangu ungeijua inatosha. Alimwambia, yaani laiti ungejua neema ulionayo ambayo nimewekeza kwako, hata usingehangaika mara tatu, asubuhi, mchana, jioni anaomba. Sijui alikuwa anafunga, Biblia itueleze, lakini anasema mara tatu kwa siku nalimuomba Bwana hiki kitu kiondoke. Lakini Mungu anaona huyu anapoteza muda sana kuomba kwa ajili ya hii shida, badala angeendelea kusema Bwana, neema yako izidi. Yaani Mungu aliona ni bora angeanza asubuhi anaomba, mchana anaomba, jioni anaomba, ili neema ya Mungu iongezeke. Anasema mara tatu. Ndio maana wakati mwingi sana tunadumu sana kwenye prayer. Unaomba, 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 unaomba. Na nikakwambia jana, mtu mwenye neema wakati mwingine hata aomba. Yeye tu kila analoligusa tu linakwenda. Lakini utamkuta kimbiza, niko hapo nafunga, ninaomba, lakini napishana navyo. Hapo anakuja mtu tu mwenye neema mjinga mjinga, unashangaa anachukua tu. Yaani haya maisha ni ya ajabu sana. Ndio maana mtumishi akasema katika kitabu cha Mhubiri, sio wenye mbio wanaoweza kushinda kwenye mashindano. Alikataa. Au sio wenye uzoefu wanaoweza kupata ushindi kwenye vita. Alikataa. Alikataa. Ile neema ikikaa, tunayoiomba hii neema hii si kitu cha kawaida. Tuko pamoja wapendwa? Yaani nilivyokuwa naona hapa neema kwamba tunaomba kwa ajili ya neema. Yaani tunaomba kitu kikubwa sana.
Ambacho hicho kitakwenda kutufungulia milango mingine. Tutaangalia huko ndani kidogo. Nataka nisogee kidogo. Lakini nilikusomea pia mstari wa Mwanzo tutasoma Mwanzo 39 mstari wa 9, mstari wa 4, wa 9, wa 4. 39 mstari wa 4. Mwanzo tulisoma. Hebu unaweza ukasoma mtu aliyopata kitabu cha Mwanzo. Chapo tu, tupite tu pale ambapo nilipita kidogo.
Mwanzo 39 mstari wa 4. Maandiko yanasema Yusufu akaona neema machoni pake,
Ndio. Unasikia? Yusufu akaona neema machoni pake,
akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote.
akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi. Yaani mtu wa kuja umjui, umwelewi ana tabia gani, alafu namkabidhi malango ndani ya nyumba. Kwamba ukimkabidhi fedha, akamkabidhi maakaunti, jamaa angeweza kutoroka akarudi alikotoka. Yaani ile neema, yaani inakufungulia mlango, unaaminiwa kabla ya kuchunguzwa. Inakuwa kuaminiwa. Huyu mtu amenunuliwa, alafu ndo wamemleta leo, alafu anamtazama, aliyomtazama akamkabidhi kila kitu ndani ya nyumba. Aida akamwambia, ila mke wangu tu usimguse. Wewe chumbani kwangu ingia, account huo unaenda na hii ATM, nenda kachukue pesa unazotaka kwa ajili ya misosi ya leo, kama ni shopping unatufanyia, kama ni nini unatufanya, kama ni nini chochote unataka sokoni, wewe nenda kafanya unavyotaka. Hivyo uliwahi kukutana na mfanyakazi amekuja umemwajiri nyumbani kwako akusaidia kazi zako za nyumbani, unamkabidhi kila kitu? Taibiwa. Yaani unamkabidhi tu. Huku chumbani huku ndo master, unaweza kuingia tu huku. Kupanga panga nguo na kudeki huko chooni, nenda huko. Unaenda chumba hichi store ya vyakula. Store yenyewe ya vyakula unakaa, yaani umepima mchele alafu unafunga. Yaani ukitaka kuondoka, yaani unaona kama umeacha mhalifu ndani. Lakini jaribu kuangalia maisha ya huyu mtu ambaye ana neema. Angalia maisha ya mtu aliye na neema. Nilikuwa nasoma nyaraka za Paulo, kila akimaliza kuambia anasema neema ya Mungu iwe juu yenu. Yaani alikuwa waombei kwamba mpate magari, mpate majumba, mpandishwe vyeo. Alikuwa anajua akisema neema ya Bwana iwe juu yenu, maana yake neema ikikaa juu yao hawatakuwa na uhitaji. Kwa nini? Neema itawafungulia kila hitaji, milango itafunguka ya kitu chochote wanachokitaka. Soma Biblia.
Amen.
Soma Biblia utaona. Hebu tusome kidogo, nitasogea kidogo. Hebu fungua nami katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 14:26. Tuishi.
Matendo ya Mitume 14:26, maandiko yanasema, na kutoka huko wakaabiri kwenda Antiokia. Huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliyokwisha kuitimiza.
Unaona? Hawakumwambia Bwana akakupa pesa. Hawakumwambia Mungu muinulie watu wa kumsupport kwenye huduma. Yaani walikuwa waombi maombi hayo kwamba Baba muinulie watu watakaoisupport huduma yake, msaidie katika hili, au safari yake njiani mlinde na roho za ajali. Wenyewe walitamka neema. Nikakwambia ukiwa uko ndani ya neema, hata wakipanga ajali wanaweza wakafa, lakini wewe ukatoka.
Amen.
Yaani neema ni tofauti na jinsi unavyowaza na unavyofikiri. Hili ni jambo ambalo ni pana, linatisha. Biblia inasema na kutoka huko wakaabiri kwenda Antiokia. Huko ndiko walikoombewa neema. Sikiliza, kwa nini hawakuwaombea safari yao iwe nzuri? Si wanaenda safarini, kwa nini hawakuombea Mungu wainulie watu wawape pocket money ya njiani? Kwa nini wakusema piga magoti tunakamata roho ya ajali, roho ya mikosi, roho ya upinzani? Kwa nini hawakuomba hayo? Biblia inasema wakati wa safari wale wajomba wakasema hii neema ikiwe juu yenu, hamwezi kuguswa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani katika maisha yetu, yani Mungu aachilie neema. Yaani neema ikija, neema ikiwa juu yako, sometimes unaweza watu wanashangaa, huyu anaishije? Una amani, una furaha, wewe sio mtu wa mambo makubwa wala nini na nini, lakini utindikiwi. Yaani watu wanashindwa kuyaelewa maisha yako. Yaani kwenye mtaa unaoishi watu wanashindwa kuyaelewa maisha yako. Nashangaa watu. Kuna mtu mmoja, mimi ni afisa mkubwa, alikuja tu akanikuta mahali nilikuwa pale nje, nilikuwa na mbuzi zangu fulani nikawatoa nikakaa pale. Akaja, walikuwa wanatoka kwenye jumuiya. Alipofika pale, mtu mkubwa. Alipofika pale, akafika pale, najua mimi nikikuangaliaga, yani nayatamani kuishi maisha yako, yani maisha yako yani sasa wakati mwingine nikaa naangalia, mbona yeye yuko juu? Kumbe ile neema iliyoko juu yako, yani wanaona wewe kila kitu upungukiwi. Yaani kuna kitu ambacho sisi wanaona kwetu, alafu sisi kwetu hatukioni. Usije ukafanya mchezo neema iliyokuwa juu ya Meshaki, Shadraka na Abednego. Hiyo neema ambayo iliwawezesha wanapita kwenye moto, waliowashika wanaungua. Usije ukafikiri atueleze kwamba Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa watu wa prayer. Hakuna. Alikuwa mtu wa prayer ni Daniel. Wale watu walikuwa wametembea na neema tu. Ukisoma kwenye Biblia utakuwa unajifunza mambo mengi ya ajabu sana. Utajifunza mambo ya neema makubwa sana. Sikwambii usiombe, sikwambii usifunge na kuomba, bali na kuomba ni kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho ni zaidi hapo. Hivi Yusufu alikuwa mtu wa maombi, Biblia inamsimulia. Sasa alikuwa alikuwa mwaminifu tu basi. Alikuwa mtu wa prayer. Yaani kuna watu walikuwa sio watu wa prayer kabisa. Nuhu alikuwa mtu wa prayer wapi? Mtu mlevi unakuwaje mtu wa prayer? Sababu yeye alikuwa mlevi na ulevi wake ulikwenda kudhihirika pale ambapo maji yalikata. Alivyotoka tu akaona lile dumu linaelea la pombe, akaenda kulichukua, kumbe lile dumu limeshachanganyikiwa kabisa, ile imekuwa pombe kali. Alipoliona limeelea pale, limekuwa hapa, alipofungua hivi akasikia kali, akapiga akapiga. Alipomaliza kupiga, mpaka watoto wake walikuja kuona uchi wake. Yeye aliokolewa kwa neema. Nikakwambia neema, yani wewe unaweza kukuta mtu ambaye hutegemei, huyo mtu anamchomoa, unaanza kusema hili nalo. Sikiliza watumishi wa Mungu, tunapoendelea na mzigo wa kuomba juu ya hiki, yani maana yake tunalitangazia anga, tunaitangazia ardhi kwamba tunapoomba neema, utashangaa watu wanaanza kuokolewa. Neema ya Mungu kazi yake ni kuokoa. Sema amen. Dada, umewasiliana nao? Wanaendeleaje? Kwani walikuwa huko? Endelea kuwafuatilia. Hebu soma mstari mwingine. Na huko ukaandika mstari vizuri. Na kutoka huko wakaabiri, kuabiri kwenda, yani wakapanga waende Antiokia. Biblia inasema huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu. Yaani hata mtu unataka kumwombea kimbisa, we niombee tu neema tu. Najua neema italeta utoshelevu. We niombee tu neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Yaani kitu kikubwa sana. Walikuwa na kazi huko mbele. Hebu tusome tena. Hebu soma hiyo hiyo 15:40. 15:40, 15:40.
Matendo ya Mitume 15 mstari wa 40, maandiko yanasema, lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka, akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana.
Yaani hawa watu ndio walitenda makuu. Ukianza kufuatilia walikuwa waombi yale maombi tunayoomba. Hawa watu Walikuwa hawana maombi tunayoomba. Mimi nakutana na watu, mimi ni mtumishi. Mtumishi niombee, yani ofisini muda mrefu siinuliwi. Mtumishi niombee nipate gari, mtumishi niombee nipate nafasi, mtumishi niombee nipate mme, nipate mke. Yaani neema ikikaa juu yako, manake milango inafunguka. Na nilikwambia jana kwenye Biblia ya Kiingereza haitumii kama ni neema, ukisoma inasema akapata kibali. Kibali maana yake ukiwa na kibali, kama una pasipoti una kibali, umegongewa mihuri, unaruhusiwa kuingia kwenye nchi yoyote. Hauwezi kufanya biashara kama una kibali. Hauwezi fungua duka una kibali. Hauwezi weka gari barabarani ya biashara una kibali. Haiwezekani. Kuna vibali vinatolewa TRA. Kwa hiyo unapoipata neema, maana yake umepata kibali cha kufanya unachotaka kufanya. Mwambie jirani yako kibali. Yusufu akapata kibali mbele za mfalme. Haisemi neema. Hii neema tunaisoma tu kwa Kiswahili, lakini ikienda kule inabadilika. Kwa hiyo maana yake neema ni kitu kinachokuwezesha. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hapa tulikuwa tunataka kujenga, wakasema twende tutafute kibali kwa wale wanaohusika na majengo, tena waweke bango. Wakikuta unafanya kazi hauna kile kibali, unafungiwa, unawekewa X. Kwa hiyo tunapoizungumzia hii neema ni pana, ni pana. Kwa hiyo watu, Matendo ya Mitume ukiendelea kufuatilia mwenyewe anasema, lakini Paulo akamchagua Sila, twende kwenye gospel, akaondoka akiombewa na wale ndugu. Ndugu maana yake watu waliookoka. Apewe, apewe, asinyimwe, asikataliwe, apewe neema na Bwana. Unajua hakuna binadamu anaweza kukupa neema. Hiyo ni kitu kingine. Apewe neema na Bwana. Yaani ukianzisha kilio cha namna hiyo, unaombea hata watu wengine, Mungu ape neema, Mungu mpe neema hiyo, mpe neema hiyo. Biblia inasema neema waokoayo wanadamu imekwisha kufunuliwa. Najua juzi nilikuwa nashangaa, nasema adui wa sometimes anakuwaga na dharau sana. Yaani hapa tumepiga maombi ya muda mrefu, tumepiga ya mwezi tukakata tukamaliza, alafu bado tuko katikati, jamaa linafungua baa mbele ya kanisa. Yaani nilipita nikasema hii ni dharau. Lakini nikaja nikaona kwa sababu tunaomba neema, wale watakuwa wanasikia gospel tunapokuwa tunapiga hapa, wale watakutana na hiyo neema. Kwa sababu huwezi kukaa kwenye lango alafu neno lisikufikie. Haujawahi kusoma Biblia? Yule jamaa alikuwa anakaa mlango mzuri, yeye ana biashara ya kuomba watu tu. Watu wanaikuja na 10,000 wanapunguza 5,000 ili kumsaidia sadaka. Mungu akaona hii biashara inaishia mfukoni mwa mtu, wewe unanyanyuka leo. Leo unanyanyuka. Naye alienda kuitoa ile sadaka aliyokuwa ameipokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale watu hawajajijua kwamba wamekaa mahali penyewe. Tuko pamoja? Sasa tunapozidi kuomba neema, sasa hiyo ndio itawafikia hiyo. Iokoayo. Mwambie jirani, neema iokoayo. Neema iokoayo. Na nikamwambia jana, sio kwamba inakuokoa uende mbinguni tu. Kama kuna mambo yameharibika kwenye maisha yako, inakuokoa tena, inakuisha, inakutoa. Kama ni shimoni wamekuweka, ile neema inakutoa. Kama ni biashara imezamishwa, kama ni elimu imezamishwa, kama kuna mambo yameharibiwa ya kiuchumi, ile neema sio kazi ya kuokoa tu watu kwamba waende mbinguni. Inaokoa na mambo yanayozama, mambo yaliyofichwa inayafichua. Kazi ya neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja? Haya, tusome tena 20:32 Matendo.
Matendo ya Mitume 20:32, neno linasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu Na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Unaona? Yaani hao watu hawakuwa na maombi fulani haya kama ambayo tunakuwa tunapiga. Wakati mwingine na mimi napigaga. Ukianza kufuatilia, hawa ni watu waliotenda makubwa. Na hichi kitabu cha Matendo ya Mitume, yani unaweza ukabadilisha ukasema matendo ya Mungu. Sababu mitume pasipo Mungu hakuna kitu wanafanya. Basi sasa na waweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Neema. Mpendwa, tudumu sana kuiomba hii neema. Amen.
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 Hebu tusome Warumi 1:7. Mtumishi wa Bwana.
Amen.
Hebu tusome hapo kidogo.
Warumi 1 mstari wa 7. Maandiko yanasema kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu,
Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu,
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu.
Neema iwe kwenu. Paulo anafanya prayer, anapeleka maombi kwa wote ambao alikuwa anawafahamu wako Rumi, ambao walikubali kumpa Yesu Kristo maisha. Hapa Paulo hasemi mpate pesa nyingi, sijapaona huko kwenye Biblia. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Bwana Yesu Kristo. Hilo ni ombi la mtumishi wa Mungu ambaye ameona hili ndo la msingi, na akaona hili akiwaombea hili lazima hao watu wasogee. Warumi 1:5.
Warumi 1:5 nasema ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake.
Unasikia? Ambaye katika yeye Kristo yani tulipewa neema ambayo ndo tunaitafuta. Neema iko ndani ya mtu anayeitwa Kristo, iko ndani ya huyo jamaa. Tukimpata huyo, humo ndani kuna neema, na hiyo neema ndani yake humo ndo utakutana ndani yake humo, kwenye neema ndani yake huyo Kristo ndo kuna utajiri, ndo kuna utukufu, ndo kuna uweza, ndo kuna nguvu, ndo kuna mamlaka, ndo kuna baraka. Yaani viko ndani ya huyo, humo ndani ya neema, huko ndiko vilikojificha. Kwa hiyo tukishampata sasa, vinakuwa ni vitu vyepesi kukutanishwa navyo. Kwa nini? Tunaye tayari, tunaye tayari. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haya, Wakorinto wa kwanza 16:23.
Wakorinto wa kwanza 16. Wakorinto wa kwanza 16:23, maandiko yanasema neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi.
Umesikia? Yaani anamaliza hapa anawatakia Wakorinto. Kiendelea kusoma huku uone akiwaombea vitu vingine. Sasa hapa anakamilisha. Anasema neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi. Maana yake nyinyi mtawezeshwa kupitia humo ndani. Mnachokitaka mtakipata kupitia humo ndani. Yaani yalikuwa ni maombi mafupi na ni maombi yenye nguvu ndani. Kwa sababu mtu akikutamkia neema, ndio maana tukimalizaga hapa ibada anasema tushirikiane neema, ili kila mmoja afunikwe na ile neema. Anapoenda kwenye biashara yake afunikwe na hiyo neema. Akienda ofisini afunikwe na hiyo neema. Akienda kwenye ndoa yake, hata kama shetani alikuwa ashaandaa mipango mibaya, ile neema iwe naye. Hata akikutana na mambo mabaya, ndio maana huwa lazima tukamilishe neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Yaani tunaiomba ile neema tuliyokuwa nayo tukaikuta pale kanisani. Yaani Usiache pale kanisani, ile neema itembee na sisi. Mahali penye mabaya, neema ndio ikae sasa. Mahali tumepangiwa, unaenda mahali unapewa msosi, kumbe msosi wenyewe wameweka sumu, lakini ile neema
inafisha kile kitu. Alafu ikishafisha, Biblia inasema kitawasu. Kwa nini? Kimeshanyang'anywa ule uweza wa kuua. Kwa hiyo neema ina nguvu ya kunyang'anya ndani ya kitu ambacho kimewekwa kitu kibaya, inanyang'anya. Alafu anakuambia Yesu waliandaa kwenye kuku, sasa na wewe hujala kuku muda mrefu, kula. Ndio maana Biblia ikasema watakapokaribisheni kuleni, wala msiulize ulize. Angalia watu ambao tunasema tuna neema, yaani ukienda mahali kwanza maombi unayopiga, nakomboa hii chakula, naikomboa walikoitengeneza, waliopika, waliouza sokoni, muda wote unakomboa vitu gani? Ha? Sasa neema inafanya kazi gani? Ha? Yaani wakati mwingine tukikaribishwaga kwenye watu tunachanganyaga watu sana. Sasa mtu, nilipataga ushuhuda wa mtu mmoja alialikwa kule Singida akiwa anahubiri. Yule mtumishi alipoalikwa akasema, mtumishi mmoja akajitoa, ni mtumishi naye, akamwambia mtumishi, kesho atakuja kula kwangu. Ni mtumishi mwenzake, anatokea kwingine, huyu amekuja kwenye usharika wao kupiga semina. Sasa katikati ya wiki wakaona pana, ili wabarikiwe mtumishi, kwa nini asifike? Wakaambia kule, bwana unakokwenda usiende kule, tunaomba uje nyumbani. Mama mtumishi, alafu sasa huyo mtu namfahamu, na amekuja kwangu mara nyingi. Basi amefika na yule alikuwa ameandaa lile lijogoo, mama amepika rosti nzuri sana, aweka na viwali pale na vitu vingine vingine pembeni. Ikaletwa kuku nzima mezani. Watu wa Singida wana tabia, ukikaribishwa kuku nzima inakuja pale, mbaki na kula wao wenyewe wanakusukumia mzigo wote. Ukienda kule wakarimu, na kitu cha kwanza Singida ili waonekane wamekukarimu, kuku. Yaani ukienda ni kuku. Sasa vijana msiwaze kwenda kuoa Singida. Amani. Unasikia? Sasa yule mtumishi alipofika, wakasema mama akataka kuomba. Akasema, umehangaika sana, acha mimi niombe. Akaanza kuomba. Kaanza kukomboa yule kuku. Kama maombi ya ukombozi ya ukombozi, akafuta manyuizo manyuizo. Sasa likamuumiza mama, baba. Na ni mtumishi kweli kweli, namfahamu hata mimi. Sasa baba anajiuliza, mama kwani wameweka nini kule jikoni kwenye chakula? Ilileta shida mpaka mimi nikaja kushirikishwa hilo jambo.
Yesu alisema popote watakapowakaribisha kuleni. Kwa nini? Kuna neema ambayo imetufunika kwa ajili ya kufisha mabaya.
Wanafikiri Yusufu alikuwa wakufa, lakini neema iliyokuwa imemkalia ilikuwa inamtetea yenyewe. Anasema bwana, haiwezekani tukamuua huyu ndugu yetu. Yaani ile neema yenyewe itainua watu wa kusimama kupigana, itainua watu wa kusimama kupinga. Wewe nenda kamuulize mjomba Stefano, neema iliyokuwa imemkalia. Yaani yeye anatamka, anamwambia baba, hawajui hata wanachokifanya. Ile neema ilikuwa imezidi juu yake. Neema inafisha yale maumivu, hauyasikii kabisa, mpaka wengine wanashangaa. Hili jamani, tunavyolibeza, tunavyolitukana, tunavyolikataa, yaani alijisikii nini? Eh? Yaani wewe huoni chochote kama ni kigumu, unaona mambo yote sawa. Yesu akiwa juu ya neema ya Mungu Baba anawaambia wanafunzi, anamwambia juzi juzi walitaka kuona tena huko, anasema muda wa mchana unaeleweka, tunyoshe.
Ile neema ikikufunika, yani madhaifu yote yanafishwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Neema ikikufunika, madhaifu yote yanafishwa. Sijajua kama kuna watu waliwahi kufanya uinjilisti. Unaenda kwenye sehemu ya uinjilisti, kuna sehemu nienda Mpwapwa. Kule ni papasi. Na wajua papasi. Wadudu fulani. Alafu kwa sababu ya papasi nyingi panaitwa makutupa. Makutupa kwa Kigogo maana yake ndio hizo hizo papasi. Wakipiga hivi ni kidonda. Sio mmoja, ni wanafanania kama kunguni. Lakini unajikuta unaishi hapo siku 8, wala huoni shida, wala huwezi kutoroka, wala huwezi kukimbia injili. Yaani umetulia. Au ile neema. Wahi kuwasimulia hapa, mimi niliwahi kwenda kukaribishwa kwenye nyumba ambayo hiyo nyumba ilikuwa naenda kuhubiri kanisa la Pefa vijijini huko ndani. Mtumishi mmoja anaitwa Marivara, anamjua mtumishi. Nyumba aliyokwenda kunikaribisha yule mtu, na yeye aliikuta ile nyumba. Kuna watu walikuwa wanafiwa na mifugo yao na nini, wakaamua kuhama, wakaliacha lile boma. Sasa mtumishi alipoenda kuanzisha kanisa pale, akawa anapanga washirika waliopatikana, akasema ile nyumba kaagi mtu, si ukae mtu, watu walikataa. Akasema hii ndio yenyewe, akaenda kuishi huko. Sasa akaniitaga nije nimpigie mkutano, akanipa nami chumba kimoja. Kwa hivyo na kitanda kile cha kamba kamba waliacha. Yaani kwa sababu ya ile mikosi waliacha kila kitu. Wakaondoka tu na mifugo. Siku hiyo nimefika akanipa star ya chemli za zamani, najua na betua hivi unapiga kiberiti alafu unashusha ili upepo usiingie. Na kiberiti. Usiku sasa mimi niamke nisome neno. Nikawasha, kuwasha pale kwenye kona, milango alikuwa ameniwekea gunia pale kwenye zile kamba aliniwekea zile safret zile tunapakia mahindi. Na shuka langu la Kimasai siacha. Nimelala sasa, nimewasha hii. Fisi ananiangalia yuko pale, anashangaa nimeingia saa ngapi, afu nami namshangaa. Tukaangaliana hivi. Sasa kipindi kile imani yangu naye ilikuwa haijakaa sawa. Ila papo ghafla Mungu akaleta neno. Neno ndilo Mungu alileta. Maisha nani Daniel alikaa pamoja na simba. Angaliana, baadaye nikazima. Sikuomba, alafu Mungu akanipa usingizi wa ghafla. Kuja kuamka asubuhi, yale mabati yanatoa ile mwangaza. Mwangaza unatoka kwenye mabati. Ndio kumeshakucha. Sasa nataka nishuhudie ile tukio lilikuwa na namna gani. Nikaenda pale, kumbe pale yule fisi ni chimbo lake. Kumefanana kama karai, kwa sababu ile nyumba haina floor, ni udongo. Kwa hiyo anavyolala hivi nikaona na unyoya, nikaona ni chimbo lake. Sasa nikataka nijue huyu anaishije humu au inakuwa je, mchungaji hajawahi kumuona? Basi usiku tena nikaja kuamka nikamuona. Nikagundua kwamba huyu naye ni chimbo lake. Walipohama walimwacha. Sasa mimi nishughulike naye au nishughulike na kilichonileta? Kwa hiyo mimi nikaendelea na kazi iliyonileta ya Injili. Wala hata sikumwambia ili asije akahama. Kwa hiyo tunapoambia neema ya Mungu ikikukalia hivi, utoroki, ukimbii, uondoki. Na tukaendelea kumwona Bwana kwenye mkutano akitenda, akifanya mambo makubwa, akiokoa na kuponya. Kwa hiyo sikumwambia kwamba nimekutana na kitu cha namna hii. Kumbe wenyewe walivyoondoka walimwacha, naye huwa anaondoka, anakuja kwenye chimbo anakaa, naye anakuwa anaondoka, anarudi. Waliacha vitu vyao humo ndani, walikutana na mikosi, ng'ombe zinakufa, mbuzi wanakufa, nini na nini, wakaamua kuacha ule mji, wakahamia kijiji kingine. Ndio maana Paulo hapo alipokuwa anapita wanamuombea neema. Ndio maana unaona kwenye magumu Paulo akati tamaa. Kwa nini? Anasema neema ya Mungu inamwezesha, inamvusha, inamtia nguvu, inampa ustahimilivu, inampa kuvumilia. Kwa hiyo ukiwa umeibeba ile neema, huoni kupungukiwa, unaona kujazwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mmenielewa wapendwa? Kwa hiyo tunaomba kitu kikubwa sana hichi. Yaani unaweza ukamzidi mtu ambaye amekazana anaomba ulinzi. Anatumia masaa 3 anaomba ulinzi, naomba ulinzi, naomba ulinzi, naomba ulinzi wa moto, naomba ulinzi, naomba ulinzi wa damu ya Yesu, naomba ulinzi. Yaani anarudia maombi, anaomba ulinzi zaidi ya lisaa zima. Lakini akatokea mtu akaomba tu neema, neno tu, Baba, neema yako isinipungukie usiku wa leo. Kwisha habari, malaika hao hapo. Malaika hao hapo. Maana neema ya Mungu unapoiangalia katika Kristo imejaa kila utajiri wa kila aina. Yaani unapoiangalia imejaa utajiri wa kila aina. Sasa ukianza kufuatilia maombi yao, yaani hatari yalikuwa sio makubwa. Sasa ukimwombea mtu mwingine akakwambia, basi mtumishi unasema, basi lete mkono. Mungu akutangulie na neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Yaani mtu anaona angenipata 10,000 ya njiani, angenipata teni la njiani. Yaani hiyo neema aliyoitamka inakwenda kuzalisha vitu ambavyo kuwa nayo zaidi ya 10,000.
Amen.
Tafuta watu watakao kutamkia habari ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu ambao watatamka neema ya Mungu iwe juu yako, iwe juu ya nyumba yako, iwe juu ya baraka zako. Neema ya Mungu itembee na wewe. Paulo anasema nini? Mimi nimezoea maisha hayo. Umeyazoea? Nimezoea kukataliwa, kubezwa, kushinda njaa. Mara nyingi katika kufunga na kutana na tabu na shida. Yaani hivi vitu nimevizoea. Alafu sasa cha ajabu nimepigwa fimbo 40 kasoro. Yaani alishindwa kusema 39. Yaani ile neema ile. Mapigo mara nyingi tumekutwa gerezani, kukatikiwa makasia. Yaani anasema, lakini unashangaa yule jamaa anaenda, kilichokuwa kinampeleka ni kwamba ile neema ilikuwa inatosha. Na Biblia imesema angalia mtu asipungukiwe na nini?
Na neema.
Yaani ukipungukiwa na hicho, wewe utakuwa mtu wa manunguniko. Yaani ukipungukiwa na, yaani anasema angalia mtu asije akapungukiwa. Yaani hicho ni kitu anaonyesha kina umuhimu namna gani kwenye maisha ya mtu. Mtumishi, nataka upasome ni? Hapa some. Okay. Tuko pamoja mpendwa? Tuendelee kumsihi Mungu aachilie hiyo neema. Hiyo neema itatuwezesha. Hiyo neema itatupeleka mbali. Watu watatushangaa. Watu watafanyaje? Yaani watu watatushangaa.
Napata Waebrania 12 mstari wa 15, maandiko yanasema mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu.
Mkiangalia sana, sio kidogo. Mkiangalia sana mtu asifanyeje?
Asipungukiwe na neema ya Mungu.
Maana yake ikipungua kuna vitu vinaweza tokea.
Anasema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua.
Sikiliza, kumbe neema ikipungua kuna shina la uchungu linakuja. Mahali neema ilipo ya kutosha, uchungu hamna.
Amen.
Unadhibitiwa. Yaani inakuwa kama simenti ya kuzuia lisichipuke. Maana yake lipo mahali fulani nataka kuchipuka, lakini sasa linasilibwa chini na ile neema kwamba utoki.
Anasema na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hiyo.
Yaani ukipungukiwa na neema, shina la uchungu linaibuka, halafu watu wengine wanaathirika kupitia wewe. Umeona hiyo? Kumbe neema ikipungua, ndio maana anasema muangalie sana.
Ninyi mnaokuja kanisani, angalia sana. Ninyi mlioko huko ofisini, angalia sana. Kumbe unaweza ukasababisha neema ya Mungu ikiondoka, ukaathiri maisha ya watu wengi. Kama uokovu ni hivi, sitaki. Yaani unaathiri maisha ya watu wengi. Kama ni wokovu ni hivi, nibaki hivi hivi nilivyo. Basi neema kama inaweza ikaathiri watu, inaweza ikawaathiri watu kuwaleta kwa Yesu.
Amen.
Tumpate wapi mtu kama?
Huyu.
Tumpate wapi mtu kama?
Huyu.
Tusimame. Tusimame. Ila muda umeenda eti na mimi sikutaka 36. Leo naenda jamani, na mimi nilikuwa nataka na nusu tuwe tumemaliza hii biashara. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Asipungukiwe na hii neema. Hebu twende tumuombe Mungu. Omba Mungu juu ya maisha yako akuongezee neema. Neema inavyozidi kuongezeka ndivyo unavyozidi kudhibiti mambo mabaya kwenye maisha yako. Hebu ingia mbele za Mungu kila mmoja. Si Bwana kwa onyo alilotupa kwamba neema isipungue, basi Mungu anaweza kutujaza neema. Twende mbele za Mungu, omba neema kama ukiwa wewe mtu binafsi, lakini omba neema kama umeolewa. Mungu achilie neema, shina la uchungu lisiibuke kwenye ndoa. Lakini omba neema pia mahali pako pa kazi, wasitiwe unajisi kwa shina la uchungu kuibuka. Lakini tuombe neema kwa ajili ya usharika wetu, mambo ya uchungu yasije yakainuka ndani ya watu. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa neema hii uliyotupa ya kusimama madhabahuni pako kwa maelekezo ya kwako ambayo ni maono uliyowekeza ndani ya mtumishi wako, kwamba neema ni ya muhimu sana kwenye maisha ya kwetu. Tunasimama mbele zako tukiwa na hitaji la kuomba neema yako juu yetu binafsi, juu ya maisha yetu, juu ya ndoa zetu, juu ya uzao wetu. Tunaomba neema juu ya mahali petu pa kazi. Tunaomba neema yako e Bwana, achilia neema yako juu ya usharika huu. Tunatamani e Bwana hiyo neema isitupungukie, maana umesema ikitupungukia hiyo neema, shina la uchungu litainuka. Nasi Baba tusingependa kwenye maisha yetu lile shina la uchungu kuingia, lile shina la uchungu kusumbua, lile shina la uchungu kuingia, ili likaweza kuleta madhara ya kuwatia unajisi wanaotutazama, kuwatia unajisi tunaoishi nao. Tunakuomba e Bwana, neema yako e Mungu iwe juu ya kila mmoja wetu, iwe juu ya kila mmoja wetu, iwe juu ya kila mmoja wetu, isitupungukie kwa lolote, isipungue kwa mama, isipungue kwa baba, isipungue kwa wadada, isipungue kwa wakaka. Neema yako e Bwana isiwapungukie viongozi wetu. Neema yako e Bwana isiwapungukie waimbaji, isiwapungukie e Bwana. Neema yako e Mfalme isiwapungukie wanaochunga mitambo. Neema yako Mfalme isiwapungukie kila idara. Neema yako e Bwana isiwapungukie wazee wa kanisa. Neema yako isiwapungukie uliowapa dhamana kusimamia mambo yanayohusu usharika huu e Bwana. Tunakusihi kwa damu yako, tunakusihi kwa rehema zako. Maana Baba umesema mtu wa kwenu amepungukiwa na aombe kwa Baba atoaye. Wewe ni Mungu unayetoa, wewe ni Mungu unayeweka. Maana unasema aliyepungukiwa kuombe na wote wajaza. Tumekuja kwako, tumekuja kwako e Bwana, katika hii miezi tunalisogeza, ni hitaji letu e Mfalme, ni hitaji letu kwako, ni hitaji letu kwako, tunalileta kwako, maana neema haipatikani kwa mtu, neema haipatikani kwa watu, neema haipatikani kwa mtu yeyote. Hakuna mtu anaweza kutupa neema, bali wewe
Lako ambalo linasimama katika jioni ya leo, tunaomba e Bwana, hiyo neema sasa ishuke kwenye mioyo yetu, ikae Bwana, ikaishi ndani yetu. Tunajua ikikaa ndani yetu kuna mahali tunakwenda, kuna mahali tutavuka. Wakiweka vikwazo tutavuka, wakitubeza tutavuka, wakitukataa tutavuka, tukikutana na magumu tutavuka. Maana kazi ya neema ni kutuwezesha kwenda mbele, ni kutuwezesha kwenda mbele, ni kutuwezesha kuvuka, ni kutuwezesha kuhubiri, ni kutuwezesha kuambia watu ukweli. Neema yako e Bwana ishuke juu ya watu wako, ishuke juu ya kila mmoja, ishuke Bwana kwenye kanisa lako, ishuke neema yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, neema yako Mfalme.
Katika jina la Yesu, neema yako Bwana, neema yako jioni ya leo tunakusihi Bwana, hiyo neema yako isitupungukie, hiyo neema yako Bwana ikawa juu ya watoto wako, hiyo neema yako juu ya familia zao, hiyo neema yako Bwana, hiyo neema yako ikawa juu ya familia zao, juu ya watoto wao na juu ya kazi zao. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, jioni ya leo Bwana, tunakuita wewe na nguvu zako, tunakuita na uwezo wako, tunakuita na mamlaka yako. Achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana, ukatuwezeshe Mfalme, ukatuwezeshe Jehova. Yesu, tunakuja wewe, wewe ndiwe neema, na katika wewe Bwana ukatufunika kwa hiyo neema yako, ukatufunika wewe Bwana kwa hiyo neema yako
Upya neema ikatuumbe upya katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
kwa hiyo neema yako Bwana, kwa hiyo neema yako Bwana, tufunike Bwana, wafunike watoto wako tunapotoka mahali hapa Bwana, neema yako ikatufunike, neema yako Bwana ikafunike kila mmoja mmoja, neema yako Bwana ikafanyike uzuri, neema yako Bwana, neema yako Bwana ikatupe kibali pale ambapo adui ameshikilia hatua za watoto wako, hiyo neema yako ikafungue vifungo, hiyo neema yako ikafungue vifungo vyao, hiyo neema yako, hiyo neema yako tunaitia katika kazi zao, hiyo neema yako tunaitia katika ndoa zao, hiyo neema yako tunaitia juu ya shughuli zao, hiyo neema yako jioni ya leo Bwana, tusipungukiwe na hiyo neema yako.
Roho mama saka roho roho saka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia hiyo neema. Robo reke saka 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 rapa maka saka rapa maka saka. Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Saka rampasaka rabariko, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, neema yako Mfalme. Ropo makarabasaka karabasika raba ropo mabasaka rapa makasaka rombo makasaka rapa makasaka rombo saka
Katika jina la Yesu Baba, tunaitia hiyo neema yako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba hiyo neema yako, hiyo neema yako e Bwana, hiyo neema yako e Bwana, hiyo neema yako e Bwana.
saka rombo makasaka romba saka roba saka ramba saka rabariko ramba saka rabariko ramba saka raba robo saka rabariko randa saka kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Maana neno lako linasema na tuongezeke katika neema. Baba, tunaitia hiyo neema yako, tunaomba hiyo ongezeko katika hiyo neema yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tunaitia hiyo neema yako e Bwana, tunaitia hiyo neema yako e Bwana, tunaitia hiyo neema yako e Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Neno lako linasema naye Nuhu akapata neema machoni pako.
Achilia hiyo neema, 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 achilia hiyo neema katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba hiyo neema yako, achilia hiyo neema yako, neema yako, maana neema yako inatutosha panapo uzoefu, inatutosha panapo uzoefu, inatutosha panapo vita, inatutosha panapo Bwana milima mkali, inatutosha mahali penye njaa, inatutosha mahali penye msiba, inatutosha mahali penye dhiki, inatutosha mahali penye mahangaiko.
Neema yako inatupa kutosheleza, neema yako inatupa kutoshelezwa, inatupa kujazwa, inatupa kuongezeka, inatupa kurejeshwa, inatupa kustahilishwa mahali ambapo hatustahili, mahali ambapo hatustahili, inatupa kuzuia katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Neema yako, neema yako inatutosha e Bwana, inatutosha e Bwana. Na saa ya majira tunaomba ongezeko la neema yako, neema yako Yesu, tunaomba neema yako. Sali, sali Bwana, sali Bwana, sali Bwana, sali Bwana, tujazilize na neema yako, tujazilize na neema yako, tujazilize na neema yako, tujazilize na neema yako, tujazilize na neema yako.
Baba, ni asante kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa ni mwaminifu, kwa sababu ni mwaminifu. Neema yako ni kubwa, ni kubwa mno.
Neno lako linasema na kunyenyekeza mbele za mkono wako ulio hodari, ili tupate neema, neema, neema. Baba, tumesogea mbele za neema yako, tunanyenyekeza mbele zako tena Bwana, tunaomba neema yako, neema yako juu yetu, neema yako pamoja nasi, ili Baba tutembee pamoja na neema yako, tuenende na neema yako, tutende na neema yako, tuwaze na neema yako kwenye kila eneo na neema yako e Bwana. Yesu, asante kwa sababu ya neema ambayo kwa umetuachilia Sababu ile neno ambalo umesema nasi tena kwenye haya majira ya jioni. Asante kwa sababu ya upendo, asante kwa sababu ya kiu na shauku, na asante kwa sababu ya badiliko la namna hata namna ambavyo tunaomba kwako e Bwana. Lakini asante pia kwa sababu ya hatua ya kutembea kwenye mabadiliko ya hiyo siku 90. Lakini asante kwa sababu ya mashangilio ya neema kwenye maisha yetu e Bwana. Asante kwa sababu ya mtumishi wako ambao umempaka mafuta kusimama kwenye zamu tena ya wiki ile ambayo umempa tena neema ya kwenda kutufunulia hizo siri za ufalme wako, na hizo siri Bwana zikatupa neema ya kwenda kutembea kwenye hiyo neema yako katika jina la Yesu. Sasa Baba tunasema asante. Sasa Baba tunasema asante. Na tunapokuja mbele zako tena Baba, tumeambatanisha na sadaka zetu, zitakabali hizi sadaka, na hizi ni sadaka za kushangiliza na kusema asante kwa sababu ya neema ambayo umetupa kwa neno lako e Bwana. Na kwa sadaka hizi Bwana, endelea kuachilia neema kwenye maisha yetu, si pekee yetu tu, pamoja na watoto wetu, si pekee yetu na watoto wetu, pamoja na kanisa letu, pamoja na nchi yetu, na kile kitu ambacho Mungu umetupa ndani ya mikono yetu kutenda. Baba, tunaomba hiyo neema yako tena, na sasa tunapotawanyika, tunaomba mkono wako uliokuwa na nguvu uende pamoja nasi, uende pamoja nasi Bwana, ukitutunza na hiyo neema yako, ukituhifadhi na hiyo neema yako, ukitulinda na hiyo neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Yawe, tunasema asante. Asante kwa sababu hiyo neema yako tena Mfalme. Asante kwa sababu ya tiba hii tena. Tunaomba neema yako katika siku ya kesho, tulete tena kwenye neema yako, tuendelee kujifunza, lakini zaidi Mungu kuendelea kutawaliwa na kujawa na hiyo neema yako katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen.